Tanzania tangu ipate uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya utoaji wa huduma katika sekta ya afya, na waathirika wakubwa ni wale wanaoishi pembezoni mwa nchi. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF umegharimia ujenzi wa kituo cha tiba na uchunguzi kilichopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kupatiwa vifaa kamilifu vya tiba. Taarifa zaidi na McDonald Molel.
Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika kuwa na kituo cha kisasa cha uchunguzi wa maradhi kama vile figo na magonjwa ndani ambacho kinatarajia kuwa na mashine za kisasa 40 na cha kwanza nchini kubadilisha na kusafisha figo. Katika uzinduzi wa hospitali ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya Benjamin Mkapa Ultra Modern, naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Kebwe Steven Kebwe amesema hospitali hiyo itakuwa ni ya tatu barani Afrika kwa ubora, huku ya kwanza ni kutoka Afrika Kusini na ya pili ni kutoka nchini Morocco.
Kimezingatiwa.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa hospitali hii mpya ni matokeo ya utekelezaji wa agizo lako na kuwepo natoa huduma za hali ya juu hasa katika magonjwa ya figo na moyo ambayo kwa sasa yamekuwa yakiongezeka kasi katika jamii. Pamoja na kweli kuwa huduma za upasuaji wa moyo zinatolewa hapa nchini, bado inahitajika juhudi zaidi kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma hii pamoja na uwezo wa kuhudumia wagonjwa. Vilevile hospitali hii itasaidia kuongeza wigo wa huduma katika wagonjwa wa figo na inatazamiwa hapo baadaye kuanza kutoa huduma za kupandikiza figo wagonjwa wafanye kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, wagonjwa.
Ujenzi huo ni maagizo ya Rais Jakaya Kikwete isijengwe ndani ya hospitali ya mkoa na badala yake ijengwe ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Agizo hilo lilitokana na UDOM kuwa na chuo cha tiba kitakachowezesha kutoa wataalamu mahiri.
Mabingwa walioko hapa ndio watakuwa madaktari kwenye hospitali. Wagonjwa hapa watakuwa wanaonwa na watu wa daraja ya juu kabisa kwenye taaluma ya afya. Sasa kuna manufaa. Kwa hii sasa tunaijenga iwe ndio hospitali ya kanda hii ya kati ya rufaa.
Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rais mstaafu Benjamin William Mkapa amemshukuru Rais Kikwete kwa kuboresha sekta ya afya katika muhula wa 4 wa uongozi wake.
Mheshimiwa Rais, nimefarijika kuona kwamba sasa nchi yetu chini ya uongozi wako mahiri kwa vitendo inaanzisha hospitali kama hizi kutoa mpaka huduma ambazo hapo awali hazikuwa zinapatikana hapa nchini. Na taarifa kuwa tayari huduma za upasuaji mkubwa wa moyo zimeanzishwa pamoja na huduma nyingine za uchunguzi ambazo hapo awali ili kuzipata wagonjwa walilazimika kwenda Kenya, India, Afrika ya Kusini na kwingineko. Napenda kukupongeza na kukushukuru sana kwa mafanikio hayo.
Kwa mujibu wa naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma anayeshughulikia utawala, mipango na fedha, Profesa Shabani Mlacha amesema lengo la hospitali hiyo ni kufanya utafiti, uchunguzi na kutoa huduma ya tiba kwa maradhi yote kwa kiwango cha juu na hivyo kupunguza kama sio kumaliza kabisa gharama za matibabu nje ya nchi. McDonald Molel Mase, Star TV, Dodoma.